Jina ambalo linanishawishi mimi ni Sede Dion kutoka Afrika Kusini. Endapo kama Simba atakamilisha hilo dili, watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Na
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Karibu sana mwana michezo wa Sanga TV, tuendelee kuzungumza mengi ya kimichezo yaliyoendelea kuchukua nafasi. Mnyama Simba anahakikisha msimu ujao hacheki na wowote. Mnyama Simba usajili wake ni kufuru. Nipo na Lugano, mchambuzi mahiri kabisa, tuenda kupiga naye story mbili tatu za kimichezo kuhusiana na ambayo yanajiri hivi sasa. Taarifa ni nyingi. Baada ya kusikia tetesi za usajili, akaamua kupiga simu kwa mchambuzi wa Afrika Kusini kuhusiana na mchezaji Karesto ni mchezaji wa aina gani? Bana Lugano Israel mtaalam.
Yeah, mambo yanakuwaje?
Vizuri.
Mungu ni mwema.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga na namshukuru Mungu kwa ajili ya uhai. Kwa hiyo kila kitu Mungu apewe utukufu.
Muda mwingi sana.
Yeah, nipo.
Sawa. Bana, usajili unapamba huko?
Yeah, of course ni kipindi chake hiki na tutasikia mengi. Tutasikia watu wakisifia, watu wakikosoa. Yeah, tutasikia mengi. Kwa hiyo usajili ushafika na wakati wake huu.
Sawa. Mara baada ya jina la Karesto kutajwa sana kutua Msimbazi, na taarifa zinaeleza kwamba tayari mnyama kashafanya yake mchezaji kutokea Sekhukhune ya kule Afrika Kusini. Moja kwa moja nikipita katika ukurasa wako Lugano, umesema kwamba mnyama Simba amelamba dume, na nimeona mahojiano ambayo umefanya na mchambuzi kutokea pale Afrika Kusini, na mchambuzi mwenyewe akasema yes, huyu ni mtu kweli kweli, mnyama Simba hapo amelamba dume.
Mimi kuandika kwenye peji yangu kwamba amelamba dume sio kwamba nimesema Lugano kasema amelamba dume. Maana yake ni mchambuzi wa Afrika Kusini asema Simba amelamba dume. Na ni kauli ambayo kaisema, sio kwamba amebumba. Mimi mzee wa black and white. Kwa hiyo ingekuwa kitu cha ajabu mimi nikaweka msimamo wangu kwenye kauli ambayo kaongea mtu mwingine. Kwa hiyo hata wewe ukisema kitu fulani kiko hivi nitakuandika kama ulivyosema wewe, hata kama ni kwenye peji yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchambuzi wa Afrika Kusini na mheshimu na sina sababu ya kumpinga zaidi. Ila mimi nina kile ambacho ninakitazama. Naweza kaa na mawazo tofauti. Unajua kwenye science ndio unaweza ukapingana nako, lakini bado unaweza ukakubaliana na mambo ya kisayansi ukiamua kufanya hivi. Mimi binafsi usajili ambao ameufanya Simba ni usajili ambao wa kujaza wachezaji, lakini sio quality ya wachezaji.
Usajili ambao umefanya Simba
ambao ameufanya Simba ni wa kujaza wachezaji, sio quality ya wachezaji.
Huyu ambaye anatoka Afrika Kusini Karesto, ambaye jina lake kamili ni
Karesto Makgalwa.
Makgalwa. Una shaka na quality yake?
Ni mchezaji wa kawaida. Yaani hana tofauti na Chasambi, hana tofauti na Karabaka, hana tofauti na mchezaji gani? Yaani wachezaji wote walioko ndani, wale wachezaji loko, hana tofauti nao.
Karesto.
Yaani unajua tatizo sisi tunaingia kwenye usajili ni kama tunaupamba tu usajili, si ndio? Yaani mchezaji akifika wa kigeni basi inakuwa ni ile, yaani ni kama mchezaji mzuri. Watu wafuatilie details za wachezaji. Kinachowafanya watu wengi waone kama ni mchezaji mzuri ni kwa sababu ya Mamelodi Sundowns kapita pale. Yaani faraja kubwa ya watu wengi Karesto ni kwa sababu ameanzia akiwa Mamelodi Sundowns. Ni kweli kuna advantage ya mchezaji yote anapotoka kwenye timu kubwa. Hata Nkane huyu Dennis Nkane kapita Yanga, si ndio? Kuna sehemu anaweza akapata dili kubwa wakasema kama alipita Yanga ana value yake. Umeelewa? Kina Faridi Musa yuko Yanga, kina yani kupita Yanga Simba ile value ya timu kubwa. Kuna timu zingine zinakuwa na kipaumbele, una vitu vya ziada mpaka umefika kwenye ile timu. Kwa hiyo kinachombeba sana Kagiso Makgalwa ni kwa sababu kacheza wapi? Mamelodi, amepita Mamelodi Sundowns. Ndio kitu pekee. Lakini vitu vingine vyote hastahili kucheza Simba. Simba hii ambayo inataka kwenda kwenye hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika ndio inaenda kumchukua Makgalwa. Kuna mchezaji pale. Kwanza ni mchezaji ambaye kapita kwenye timu takribani 6. Sawa, anaenda kwa mkopo. Ni mali ya Mamelodi Sundowns, wanaenda kwa mkopo. Unajua kuna tafsiri mbili tu kwenye mkopo. Yaani mchezaji anapoenda kwa mkopo kutoka kwenye timu mama, cha kwanza timu mama inampeleka yule mchezaji kwa sababu ya kwenda kuimprove kiwango chake. Baada ya hapo arudi kwenye timu yake akiwa bora zaidi.
Si unanielewa? Lengo la pili ni kwamba endapo kama timu haitakuwa na lengo la kumtumia yule mchezaji, timu ambayo anacheza ile timu itakapokuwa inahitajika usajili, basi awe kipaumbele ya kusajiliwa na huyo mchezaji. Sasa Keletso Makgalwa ni mchezaji ambaye kaenda kwanza Maritzburg United. Sawa. Kumbuka 2018 mpaka 2018 alikuwepo Mamelodi Sundowns. Wakaona hatoshi kuwepo Mamelodi Sundowns. Na Mamelodi Sundowns ndo level ya nani? Ya Simba tunavyozungumzia, Simba Yanga na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wakasema hatoshi kuwepo ndani ya timu yetu. Wakampeleka Maritzburg United kwa mkopo. Amecheza kule Maritzburg United kwa mkopo ambako rekodi zake niziangalie na rekodi zenyewe ili watu wajue ninachokisema, sio kwamba kinatoka kichwani. Maritzburg United aenda kwa mkopo katika michezo 16 kafunga goli hili Goli moja, 16 goli moja.
Moja. Moja, michezo 10.
Huyo ni winga. Unawezekana usimlaumu sana, katoa assist na nini, lakini Maritzburg United walimkataa wakamrudisha Mamelodi Sundowns. Hawataki kuendelea kumnunua. Yaani Mamelodi Sundowns hawakutaka kumrudisha awe mchezaji wao, lakini Maritzburg United wao wakasema na sisi hatumtaki, hana kitu cha kutuofa. Wakamrudisha Mamelodi Sundowns kimfumo wa kiusajili. Walivyomrudisha Mamelodi Sundowns itabidi watafute option nyingine, sio wao hawataki kumtumia tena. Watafutie timu nyingine. Wakamtafutia timu inaitwa Moroka Swallows. Wakampeleka Moroka Swallows, amekaa nako kule msimu mmoja, ambako kule nako katika michezo 22 kafunga goli hili goli moja. Umeelewa? Nao wakamrudisha tena kwa timu yake mama ambayo ni Mamelodi Sundowns. Bwana, huyu mtu wako huyu hapa, sisi hatumtaki, hawataki kumsajili moja kwa moja awe mchezaji wao. Walivyomrudisha Mamelodi Sundowns akasema haitoshi, tutampeleka sehemu nyingine. Wakampeleka kuna timu inaitwa TS Galaxy. Umeelewa? Ameenda kule nako amekaa msimu wa 2022 kuelekea 2023. Nako ni ile ile Mamelodi Sundowns anataka prove kiwango chake, either wamuuze au arudi kwenye timu yake. TS Galaxy nao walimkataa, wakamrudisha huko, bwana mtu wako huyo. Sasa kilichotokea akaenda kujiunga na timu inaitwa All Stars ambayo haipo ligi kuu ya Afrika Kusini. Walivyompeleka, yani ni kama championship huku. Ameshuka aende kucheza kule, maana sio quality tena ya daraja la ligi kuu. Wakampeleka kule chini. Huko nako ni Mamelodi Sundowns wakaenda kumwombea mkopo kwa bwana, kama umeshindwa ligi kuu nenda kwenye timu hizi ndogo. Akampeleka huko. Nako kule akashindwa. Katika michezo 13 kafunga magoli 2. Si unanielewa vizuri? Baada ya kutoka pale hiyo championship sasa, ambao uko level championship ambao tunaweza kusema daraja la kwanza kutoka ligi kuu. Napo baada ya kuona vile wakarudisha tena Mamelodi Sundowns. Bwana, mtu wenu huyu sisi hatuwezi kumnunua, hata huku chini wanamkataa championship, angalia. Sasa ikafika hatua wakampea kuna timu moja inaitwa Upington City kutoka championship, yani ile ni kitimu cha daraja la chini kutoka timu hiyo. Wakampeleka kule, ndo angalau kaonyesha mwanga. Akafunga magoli mangapi? Katika mchezo 23 kafunga magoli 10. Baadaye Sekhukhune United wakashawishika, ndo wakampeleka wakamrudisha tena ligi kuu. Ukiangalia picha yote hiyo, yani kutoka huko mpaka hapo alipofika, hivi Simba wanamhitaji mchezaji wa aina hii? Yani ni mchezaji unga unga mwana. Watu hao wa kweli. Simba ni daraja kubwa la timu. Wasiwape matumaini makubwa wa mashabiki wao na wanachama ambao wana matarajio makubwa, wana uwezo wa kusajili wachezaji kwa gharama kubwa. Wanaenda kumchukua mchezaji Sekhukhune United ambayo mapito yake huko unga unga mwana. Kwenye maisha kuna siku kuna bahati. Hujai kuokota hela wewe? Umewahi kuokota eh? Unaokota kila siku? Sasa ukiokota hela umepata labda umeokota 30,000, sio kwamba utaokota kila siku. Akiwa Sekhukhune United amepata dodo, angalau katoa assist 6, ana magoli 4 katika michezo 41.
Hata kama ingebakia kwenye hivyo hivyo, Simba wanahitaji mchezaji wa daraja hilo.
Wameshapita sana.
Simba wanahitaji mchezaji wa daraja la juu ya mchezaji ambaye huko kwa Afrika Kusini kwanza, iwe Kaizer Chiefs, iwe Orlando Pirates, iwe Mamelodi Sundowns wanamtaka. Simba anatakiwa kung'ang'aniana na wale watu. Lakini unaenda kumchukua mchezaji ambaye kwa sababu si nisikia kwa namtaka Yanga si nani? Quality ya kawaida unampeleka wapi? Huyu mchezaji walikutana na TS Galaxy. Sawa? Walikutana wakiwa na, unamfahamu Mavugo?
Lodi.
Lodi Mavugo. Alipita Simba. Je, Simba wanaweza kumhitaji Mavugo sasa hivi acheze Simba? Walikutana na TS Galaxy. Mavugo yeye ndo alikuwa anapata nafasi kubwa kuliko huyu mchezaji. Utaniambia mchezaji mzuri? Watu waambie ni kweli, kwa sababu mzee wa black and white. Simba na Yanga mtanichukia kwa wakati wenu, na kwa sababu hamupendi kutaka nini? Ukweli. Huyu ni mchezaji wa kawaida. Mimi nasubiria aje ani prove wrong kwamba ni mchezaji mzuri.
Nini ambacho Steve Barker kimemvutia kutoka kwako? Kwa sababu taarifa zinaeleza Steve Barker ndio amemshawishi, na tumeona taarifa kwamba pia Yanga nao pia walimshawishi. Nini Steve Barker kimemshawishi?
Hebu ngoja nikuulize. Hivi aliyemleta kuna mchezaji pale Yanga anaitwa nani yule? Buba Jamal. Hivi aliyemleta Yanga alikuwa ni nani?
Tumemuona tu sisi.
Aliyemleta wewe kwa mahesabu ya kawaida. Si alimleta kocha? Si alimleta kocha.
Ni kocha?
Kocha ndo alimpendekeza, kocha wa Yanga Pedro Gonçalves ndo alimpendekeza kwamba ni mchezaji ambaye anakuja kucheza, mleteni hapa.
ambaye anaondoka Pedro.
Leo niambie mashabiki wa Yanga anasemaje kuhusiana na Buba Jamal ambaye alimleta kocha?
Wamemkataa kabisa.
Huyo Steve Barker yuko tofauti gani na Pedro Gonçalves katika kuwaleta wachezaji? Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Sasa hivi makocha wengi ni wale ambao ndani yake wana uwakala. Makocha wengi wanapenda kuwekeza. Yaani mfano kama huyu mchezaji, sio? Sio huyu mchezaji anamleta kocha. Kesho na kesho kutwa kocha kama hana kazi, hawa wachezaji watasababisha maisha ya kocha aendelee kuwa mazuri. Ndani ya makocha kuna uwakala. Kwa wasiamini sana Simba kuhusiana na Steven Barker kwamba wamekuja wachezaji fulani wamefanya vizuri.
Steve Barker kaonyesha Lugano wakina Oura na nani.
Hata Pedro Gonçalves naye, Pedro Gonçalves alimleta huyu Yanga walikubaliana naye kwa sababu ya kocha. Kwa hiyo Simba sije kaingia mkenge. Mimi binafsi nikiangalia rekodi ya mchezaji, hata wachambuzi wa Afrika Kusini baadhi, sipingani nao ambao wanamuona ni mzuri. Mimi namuona Simba amecheza kamari ambao haitakuja kuwasaidia mbele ya safari.
Lugano, ukiachana na huyo Karesto, mnyama Simba ameingia sokoni tena kuwasaka wakina nani ambao wanakuja dirisha kubwa?
Wako wengi ambao haijathibitisha. Unajua sometimes ukizungumzia kuhusiana na tetesi, unazungumzia tetesi ambazo zinazungumzwa ambazo mpaka zikamishwa. Hata hii hapa tunazungumza ni kama tetesi. Pale Afrika Kusini, kwa sababu umeuliza ikiwa ni tetesi, kama Simba wangefanikiwa kumpata top scorer wa Afrika Kusini, anaitwa huyo ni mchezaji wa anatoka Chadi. Anatoka Chadi, anaitwa nataka kukumbuka jina lake. Anatoka Chadi. Anaitwa Junior Sede Junior.
Sede Junior.
Sede Junior. Umeelewa? Huyo Sede Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza timu ambako alikuwa anafundisha kocha wa Yanga.
Pedro.
No, huyu nani?
Huyu mpya.
Huyo kocha, huyo mchezaji alikuwa anatoka timu inaitwa Golden Arrows. Sawa eh? Huyo ndio top scorer wa nini? Wa ligi ya Afrika Kusini kutoka Chad. Ni mchezaji kama Simba wangesema tunamhitaji quality ya mchezaji kama yule, ningeungana nao Simba. Huo ndo ni tetesi ambayo pia zilishavuma.
Simba nao pia waliweka nyavu.
Sede Junior wameweka nyavu. Lakini gharama yake haitakuwa ndogo. Ni mchezaji ambaye kama Yanga watashawishika au watamsikiza kocha wao, inawezekana Yanga ndio wakampata yule mchezaji, kwa sababu alikuwa mchezaji wa huyu kocha wa Yanga. Anaitwa nani? Anaitwa, hebu nikumbusheni.
Kocha wa Yanga.
Yanga.
Si umesema mpya aliyosajiliwa juzi?
Tunamsahau ndugu zanguni.
Manko.
Manqoba.
Nini sijui.
Manqoba.
Lazima hiyo kutendani.
Mnyinti. Wametoka wote Golden Arrows. Sawa eh? Yule ndio wametoa top scorer. Golden Arrows kwenye msimamo ilikuwa ni timu ya 6. Umeelewa?
Ya sita kwenye msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Huyo mchezaji ameibuka katika magoli 14 kafunga yeye. Umeelewa? Sede Junior. Sede Junior Dion. Huyo ni mchezaji ambaye Simba kuna tetesi za kutaka huduma yake. Sasa kimkataba sijajua kama Sede Junior bado ana mkataba na Golden Arrows. Mimi kwangu kama Simba wangempata Sede Junior kwa namba aliyoweka South Africa, kwa ligi yenye intensity kubwa kama South Africa. Umeelewa? Ningesema Simba wanaenda kuchukua kulamba dume.
Mwingine?
Lakini inawezekana akaenda Yanga.
Inawezekana.
Inawezekana akaenda Yanga kwa sababu kama kocha yuko pale, kama kuna uwezekano, kama mkataba wake unaweza kuvunjika, ushawishi wako ukafanya kazi, kwa sababu kocha ambaye anaenda Yanga katoka pale kwa anajua ubora wake na kampa namba 14. Kwa hiyo Yanga wana nafasi kubwa ya kumchukua Sede Junior Dion. Kwa hiyo hiyo ni sajili ambayo nadhani inaweza ikaleta maana sana ndani ya kikosi cha Simba kama wangeendeleza mwendelezo wa kumpata yule mchezaji. Yes.
Tukiachana na huyo, jina ambalo mengine limekufikia mezani?
Wengine kwa upande wa Simba au wachezaji wengi timu zingine?
Upande wa Simba.
Upande wa Simba. Upande wa Simba kwa kukumbuka haraka haraka kuna tetesi za Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kujiunga na Simba.
Watu inawezekana hawajazipata hizo.
Kuna tetesi Lugano
Za Bakari Nondo Mwamnyeto wekundu wa Msimbazi Simba.
kutimkia
Umeelewa? Hii watu inawezekana hawajaipata sana. Na hii ni kwa sababu meneja wa Bakari Nondo Mwamnyeto alitoka hadharani akisema kwamba Yanga bado, yani alishamaliza mkataba na Yanga. Unajua Yani huru.
Huru sasa hivi.
Bakari Nondo Mwamnyeto amehitajika na Yanga na Simba muda mrefu sana kabla wakati uko Coastal Union. Umeelewa? Simba ilikuwa ni bato ya Simba na Yanga. Na Bakari Nondo Mwamnyeto ameifunga Simba kwenye mchezo wa ligi kuu. Kaifunga Azam kwenye FA. Umeelewa? Value iko pale. Simba wameshaanza mchakato wa kumtaka Bakari Nondo Mwamnyeto.
Rudie tena kauli yako kwamba
Simba wako kwenye mkakati wa kumhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Si unaelewa? Kwenye usajili katika tetesi. Hajasajili Yanga, hajasaini Yanga. Yanga wanaonekana hawana hitaji naye tena kwa sababu Mpaka sasa hawana hitaji naye tena.
sasa kwa sababu hajaongeza.
Kwa sababu gani? Kama mchezaji angekuwa anahitaji naye miezi 6 inapoisha, ile tuseme miezi 6 inapokaribia kuisha, inapoanza miezi 6 ya karibia kuisha kwa mkataba wa mchezaji, inatakiwa wazungumze. Yani timu ambayo inamiliki mchezaji lazima itengeneze value kwa yule mchezaji. Wanamuita, anazungumza, bwana tunahitaji kuendelea na wewe. Kwa hiyo ni mazungumzo ambao wanaanza kuyazungumza. Aidha wanaweza waka extend mkataba wake wakati bado anaendelea kufanya kazi. Umeelewa? Kwa hiyo inakupa picha kwamba kama Bakari Nondo Mwamnyeto, sawa, hajasaini ndani ya Yanga mpaka sasa, ina maana Yanga alikuwa amhitaji. Na ukisikiliza alichokuwa anakiongea meneja wa Nondo Mwamnyeto, inaonekana kabisa Yanga hawana hitaji la Nondo Mwamnyeto. Lakini kwangu mimi ukiniambia thamani ambayo yuko Bakari Nondo Mwamnyeto mpaka sasa hivi, hakuna beki yoyote kwenye nafasi anayocheza ukiachana na Job kwa wachezaji wa ndani ya ligi ya Tanzania, sawa, ambao wanamfikia ubora aliokuwa nao Mwamnyeto kama beki wakati.
Lugano, tumezungumza vizuri sana hapo tukiwa tunamaliza. Wengi wanasema kwamba usajili ambao unafanywa na Simba huenda ikawa ni timu tishio sana. Hii kauli ina tafsiri gani kwa wewe ukiwa kama mchambuzi unaofuatilia pia tetesi za usajili? Ni kweli Simba wanafanya sajili ambazo zinaweza ikaboresha Simba ambayo tumeiona msimu huu ikiwa ni Simba tishio sana, imeshika nafasi ya pili, lakini pia imeonyesha mwanga mkali sana chini ya Steve Barker. Ni kweli Simba ambayo inafanya usajili kuelekea msimu ujao tunaweza tukashuhudia tofauti na hii ambayo imemaliza msimu?
Inawezekana timu ambayo tumeiona ya Simba ni tishio, lakini kama mnaenda kuwasajili kama akina Makagalwa, sawa, kina Makagalwa unaenda kuwasajili waingie kuingia kwenye tishio, sioni kama Simba inaenda kuwa tishio. Unajua timu kuwa tishio inategemea wachezaji ambao kwenye kikosi ya first 11, ambao kwa first 11, interval ya ubora wao na wale ambao sio first 11 ukoje. Inawezekana nikachagua tu niende na huyu, lakini ubora wa huyu mwingine nao ni sawa na huyu. Lakini kuna mwingine sema naenda na huyu kwa sababu hapa sijampata mtu mwingine kama huyu. Maanake hakuna ushindani wa namba, ubora wa wachezaji. Ndio maana nikimzungumzia Makagalwa simzungumzii kwamba huenda kwenye ligi yetu ya Tanzania inawezekana akacheza vizuri. Sawa, unacheza na Pamba, unacheza na Coastal Union, unacheza na Mbeya City.
Inawezekana akacheza kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao yuko nao. Lakini nenda ukacheze na wachezaji ambao ni level ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezaji ambaye anatoka Sekhukhune United. Mchezaji ambaye kastruggle kama vile ambavyo umeona. Unaweza kusema anatengeneza timu kali, timu bora. Ukitaka kutengeneza mchezaji bora, nenda kapindue matokeo. Unaona hawa kina Anicet Oura. Ukiangalia alikotokea, anakupa ubora kutokana na hata alikotokea na ubora huo. Umeelewa? Kina Libasse Gueye. Umeelewa? Kwa hiyo itakiwa Simba waende wavunje benki, sio kwa waleta kina Makagalo. Mimi nakwambia katika wachambuzi ambao wamezungumzia negative kuhusiana na mchezaji huyu, inawezekana nikaa peke yangu. Wengi wanamsifia ni mchezaji mzuri, mchezaji mzuri. Watu wanaingia mkumbo. Angalieni details zake zinaonyesha ni mchezaji wa kawaida. Alafu angalieni na value ya timu Simba na Yanga. Wachezaji wa aina gani wanatakiwa wawepo pale?
Huna imani na Simba msimu ujao kwa ujumla kwa sajili ambazo wanazifanya?
Kwa aina ya Makagalo
Na majina mengine ambayo unayo tumeyazungumza hapa, huna imani na Simba kwamba itakuwa ni miongoni mwa timu ambayo itabaki na Young Africans?
Mfano kama Simba kibahatika kumpata Mwamnyeto, wataongeza ubora kwenye eneo la ulinzi. Mwamnyeto sio mchezaji mbaya, isipokuwa Mwamnyeto ana bahati mbaya kwa sababu mashabiki wameshajazwa ujinga kichwani kwamba mfano Baka akikosea ni swala la mpira. Akikosea Mwamnyeto kiwango kimeshuka. Wakati Mwamnyeto ubora wake unauona. Mimi binafsi ukiniambia Mwamnyeto lini kashuka, nitasema Mwamnyeto ilikuwa ni chaguo la kocha kumweka pembeni, na mchezaji akiwa benchi anaathirika kutokana na kukosa nafasi ya muda mrefu. Si umeelewa? Kwa mimi binafsi inawezekana Simba wakawa wanasajili wachezaji wengine bora. Tumeona kuna mchezaji Rahim kutoka wapi, Ivory Coast, ambaye anaweza akaongeza ubora, si ndio? Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao kama akiwachukua wanakuja kutuletea kina Budo Mtale, wengine ndio akina Makagalo hawa, kina Budo Mtale.
Aliyechangamka.
Anakuja kwa vibe kubwa, alafu baadaye aibu mtaona nyie.
Kuna taarifa zinasema Libasse huenda akaondoka ndani ya kikosi cha Simba. Zimekufikia?
Libasse Gueye.
Ama wachezaji ambao zimekufikia mezani huenda wakakatwa ndani ya Simba.
Libasse Gueye hawezi kuwa miongoni mwa watu ambao watakatwa ndani ya Simba.
Bado yupo sana.
Ile ndio engine ya katika eneo la ushambuliaji. Umeelewa? Anicet Oura hawezi kukata ndani ya Simba. Wale ndio wameleta Simba, unaiona utofauti wa Simba ubora uliopo sasa hivi. Umeletwa na watu wachache. Libasse Gueye, Anicet Oura, Chama. Wameleta utofauti wa ubora wa nini? Wa klabu ya Simba. Pia ukimwongezea mwalimu ambao hawakuwepo kwenye dirisha kubwa la mwanzo, wamekuja kuingia dirisha dogo la msimu uliopita. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi ukiniambia waondoke, labda kama alisainishwa miezi 6. Lakini kama wana mkataba na Simba, hata kama ingetokea kitu gani, wale ndo wameipelekea Simba mpaka sasa hivi kuonekana ni bora. Anicet Oura, Libasse Gueye pamoja na Kibabage wameifanya Simba ikawa na flow nzuri. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anasema Anicet Oura anaondoka, huyu atakuwa mwongo. Anaondoka anaenda wapi? Simba wasingeweza kumsaini mchezaji miezi 6. Umeelewa? Na miezi 6 yenyewe kama ni mwaka mmoja bado kama alisaini kwa mwaka mmoja bado ana mwaka mwingine. Kwa hawezi kuondoka. Mimi binafsi kwa 120% Anicet Oura yupo, Libasse Gueye hayupo, yupo, umeelewa? Mtu ambaye ana wasiwasi wa kutoka pale Simba, Ino Luemba, inawezekana akaagana na Simba. Anaagana na Simba kwa sababu hajapata nafasi na hajaonyesha ubora. Level ambayo ameionyesha Ino Luemba kwa wachezaji ambao wameingia dirisha dogo, unawapata kwa wachezaji wengi sana ambao wako Tanzania. Abraham Morris ni bora kuliko Ino Luemba.
Huyu Abraham Morris
ni bora kuliko Ino Luemba, ila amekuwa hapati nafasi sana. Umeelewa? Unaweza ukamchukulia poa. Ni mchezaji kacheza Ulaya na ndoto zake ni za Ulaya. Na ubora wake ukimwona uwanjani unaona ni vile tu kwenye maisha kuna wakati kocha anaweza akakupa chaguo wewe, akataka tu uende na wewe. Wanasema sometime damu za kazi zimeendana. Kwa hiyo mimi nadhani watu ambao zakaondoka moja kwa moja, Alassane Kante kwa heri, Ino Luemba kwa heri, Nabi Kamara kwa heri, sawa, kwa maana kwa upande wa Simba. Na mwingine nani wa kigeni? Nani mwingine kati ya hao? Maema nje ndani. Maema nje ndani. Inawezekana kabaki kwa sababu kocha anataka tu abaki. Lakini naye hajatuonyesha tofauti mkubwa wa madaraja ya wachezaji wa ndani na yeye akiwepo.
Jana tumezungumza kwa upana sana hapo, tumalizie na hili.
Yanga ukipewa panga wakati wachezaji ambao hawafai kuendelea na msimu ujao ndani ya kikosi Young Africans, level yao ukiona hivi sasa wanaenda kushiriki kimataifa na kucompete na Simba ligi kuu soka Tanzania bara, panga linapita kwa nani na nani?
Anza na Kouma kwanza, ondoka na Kouma. Na mimi binafsi Kouma akiondoka kwa wageni mwingine, mbona kama nawasahau Yanga.
Kouma.
Buba anaondoka, yani Buba haitaki kuwa na mjadala tena.
Kwa tunatumia ile kauli ya few.
Yani kata tena. No, natakiwa ukatie hapa.
Buba unakata wapi?
Buba Jamel hapa.
Unamkata huku sio mbele.
Yani mazima, yani sio, yani hataki kuomba hata maji yani. Yanga, panga la Yanga kwa Buba Jamel lianzie mgongoni. Mazima. Mimi binafsi hata kuondoka kwa Prince Mpumelelo Dube ndani ya Yanga alistahili kubaki kuliko kumbakiza Depu. Mimi binafsi Dube ni bora kuliko Depu. Si umeelewa? Kwa hiyo kama Dube kaondoka, Depu kabakia, Yanga anatakiwa wampate mchezaji bora zaidi kuliko Depu, sio Depu. Mimi Depu wangesema hata kesho. Huyu wanapigia sasa huku, wafikirie wenyewe.
Depu hapa.
Yaani sio hapa, waanzie huku yani. Maumivu wenyewe yaone, hivi kweli tunamtoa kweli? Anaweza kaomba hata maji akabakia.
Wangapi Buba, umemtaja Buba, Kouma, umemtaja na Depu, watatu.
Depu aondoke.
Watatu.
Mwingine aliyebakia nani? Ni wale ambao walikuwa kwa mkopo.
Kinakuwa.
Ekuwa mimi nadhani Yanga walikuwa na staili ya kumbakiza. Unajua Yanga, mimi binafsi ninachokiamini pengine wengi hatukioni. Celestine Ecua ni mchezaji mzuri hasa katika timu ambapo inakuwa inalazimisha mashambulizi kufanya ile pressing. Ukimtumia mchezaji kama yule na ukimpa comfortability kwamba mpe nafasi acheze mara nyingi, usimpe mawazo ya kukaa bench. Celestine Ecua haijalishi huko kachezaje na alikuwaje, lakini Yanga wanatakiwa kumpa nafasi. Na kama sio kumpa nafasi, kama ni mkataba muda mrefu, wampeleke hata timu wakimsubiria, anaweza karudi kwenye ubora. Mimi Celestine Ecua bado nina matumaini naye. Ni utulivu na kutumia nafasi, na kwa sababu tuko kwenye timu kubwa kama Yanga nadhani. Lakini ukimwangalia Doumbia hapa wamuuze.
Hapa naye.
Yaani kama sio hapa hapa wamuuze, kwa sababu haendani na tempo ya Yanga ambayo Yanga inahitajika kwa sasa hivi.
Sahi.
Ya, mwingine nani mwingine amebakia?
Kigeni. Ni wewe sasa Damaro.
Damaro alinionyesha mechi nzuri sana dhidi ya National Ahli. Alionyesha upinzani mkubwa dhidi ya Dieng. Alinishawishi kwenye ile mechi. Lakini mpaka dakika hii mchezaji kwenye nafasi ambayo anacheza Damaro yupo Duke Abuya. Duke Abuya hajawahi kuchuja.
Kwa tumkate.
Yaani unajua unapokuwa na mchezaji wa kigeni, sawa, mchezaji wa kigeni ni lazima uangalie value ya wachezaji wa ndani. Je, unampata mchezaji kama yule? Si umeelewa? Damaro, kina Damaro kwenye ligi yetu wako wengi sana, kina Damaro. Mimi Damaro naye panga alimpitie. Ingawaje mechi dhidi ya Ahli alinionyesha ubora mkubwa sana, alibato vizuri sana, umeelewa? Lakini Yanga anatakiwa kumpata mchezaji mwingine wa ndani mwenye level ya Damaro. Kama wanahitaji mchezaji mwingine basi awe bora zaidi ya Damaro, wamfuate nje.
Sawa, tumalize na hili. Mchezaji gani ambaye, jina gani ambalo limekushawishi katika majina ambayo anafanyia Simba hivi sasa usajili kutoa ndani ya kikosi? Jina gani ambalo limekushawishi sana ambalo Simba wanaelekea kukamilisha dili hilo?
Jina ambalo linanishawishi mimi ni Sele Dion kutoka Afrika Kusini. Endapo kama Simba atakamilisha hilo dili, watakuwa wamepata mchezaji mzuri. Na sababu ya kusema mchezaji mzuri kwa sababu gani? Yule sio mchezaji wa Afrika Kusini. Yule anatoka Chad, sio? Manake kukaa Afrika Kusini kwa muda mrefu pale ana kitu. Lakini kuwa top scorer wa ligi, tayari ligi unapozungumzia ni Afrika Kusini. Hapo kuna Mamelodi Sundowns wapo, hapo kuna Kaizer Chiefs, kuna Orlando Pirates, kuna Super Sports. Inamaanisha kuna ushindani ambao kauonyesha mkubwa zaidi tofauti na wale ambao wako pale. Kwa hiyo Simba wangempata yule. Mimi kwa daraja, kwa sababu South Africa kama ligi umetuzidi kwa ubora, umeelewa? Ukimchukua yule mtu ambaye yuko kwenye level kama ile na akafanya vitu vikubwa, mimi watanishawishi kwamba wamepata mtu. Kwa namba tu wananiambia kwamba pale kuna mtu. Na nchi aliyotokea na kukaa South Africa bila kusema bwana kwa heri, kwa sababu kutoka 2012, no, 2023 Sawa, yuko South Africa. Kuna sababu ya kuwepo pale. Ana ubora wa kuwepo pale. Wanatakiwa Simba wawekeze nguvu kwa mshambuliaji wa aina ile.
Shukrani sana.
Asante sana.